Kajiado limevamia na kuharibu mimea ya miraa kwenye shamba la ekari 10 likisema miraa ina athari mbaya kwa afya na imechangia maambukizi ya magonjwa sugu. Kundi hilo aidha linalalamikia wanaume wao wanatumia muda mwingi kutafuna miraa katika maeneo ya burudani huku wakikosa kutimiza mahitaji yao ya kinyumbani.
Hii ndiyo hali halisi katika shamba la miraa katika kijiji cha Orinie, kaunti ya Kajiado. Kina mama hawa ambao wamechukizwa na biashara ya miraa inayoendelea katika kijiji hicho walilivamia shamba la miraa lenye ekari 10, hamaki zao zikiwavaa na kuamua kung'oa mimea hii ya miraa, wakilalama miraa imeleta madhara mengi katika ndoa zao. Wengi wamelalama waume wao wamekosa kujukumika na masuala ya kinyumbani bali na kutekeleza wake zao.
Sisi ni wamama kutoka Orinie, tulikuja kutoa hii miraa ika hapa, imemaliza familia, hakuna wazee kwa maboma. Sisi ni wamama, unatuona tukiwa hapa. Mimi kwanza nimeoleka, niko na mzee na wazee hakuna nyumbani. Unaweza kuta mwanaume anaenda Ngorika, anaenda kukaa, unakuja nyumbani mtoto hakuna kitu ya kukula, mtoto hayuko shule sababu ya miraa na pombe.
Kwa hii shamba kuna mogoka. Sisi ni wajane kwa sababu ya hii mogoka, wamekula wakapatwa na kansa, wakakufa juu ya sigara na hii pombe. Tumekataa, tumekataa, tumekataa. Tunaomba usaidizi wenyu kama serikali leo muingililie hii jambo itoke hapa.
Kwingineko katika kaunti ya Kilifi, kundi la vijana wa Kereketo limetoa wito kwa serikali kuchukua hatua kali kudhibiti uuzaji wa muguka nchini. Wakihutubia mkutano wa wanahabari katika eneo la Maono Hub Malindi, vijana hao wamedokeza kuwa muguka imeleta madhara mengi kwa vijana, familia na hata taifa, wakidai kuwa serikali ikikosa kuchukua hatua yoyote, taifa litakosa vijana wachapukizi siku za usoni.
We the people of the Coast region, we demand the national government to come up with regulations yenye inaenda kuban mogoka kabisa kabisa, kuuziwa the teenagers wenye wako huku mashinani. Na vile vile county government of Kilifi, it's high time you stop just sitting in your offices, come to the ground and see vile vijana wanavyopotea, vile familia zinavyoharibika. Mogoka tusipoichunga, hata in the next election hakutakuwa na watu wa kupiga kura.
Charles, Look Up TV.